Kama naandika, andika mambo yaliyofichika. Zaburi 25 inasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Hapa anaposema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake, maana yake mambo yaliyofichika ambayo Mungu akiyafunua ndiyo mwanzo wa watoto wake wanaomcha kufanikiwa. Asipoyafunua inakuwa kama bahati nasibu. Inakuwa unampenda Mungu na kumtumikia, lakini kama bahati nasibu naweza ukapatia au ukakosea. Sasa mambo ya sirini yaliyofichika husababisha watu wengi kujiuliza maswali kila wakati. Labda niseme namna hii, watu wa Mungu wanapokuja nyumbani mwa Mungu, kanisani, madhabahuni pa Mungu, Mungu huwa anawafungua watu hao. Lakini swali linakuja, watu wanapofunguliwa na Mungu wanarudije kufungwa tena? Hayo ndio mambo ya sirini ambao unakuta watu wanajiuliza maswali. Mbona nilipona kabisa, inakuwaje tena hali hii imenirudia? Mungu anapokufungua kupitia mtumishi wake aliyemwandaa ama kwenye madhabahu ambayo Mungu ameiandaa, wanaporudia tabia zao za zamani, ndipo adui anapopata uhalali wa kuja kumfunga tena yule mtu na kumrudishia mateso yale yale aliyokuwa anateswa nyuma. Kwa mfano, kama mtu alikuwa mwongo, baada ya kufunguliwa na Mungu anarudia tena uongo, baada ya muda kifungo kile kitamrudia. Kama mtu yule alikuwa ni mzinzi, akarudia tabia ya uzinzi kwa sababu amefunguliwa, akaona sasa amekuwa hivyo. Kumbuka, aliyekufunga na hiyo roho alikuwa ni shetani. Ukishafunguliwa, Yesu alisema angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Ukarudi tena kufanya uzinzi, ni dhambi au si dhambi? Kile kifungo kinarudi. Kuna watu wanajibiwa maswali yao. Yohana 5:14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Huyu ni Yesu anaongea na mtu aliyemponya. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ni mchawi, akazidiwa kule, akakimbia kuja kanisani, mtumishi wa Mungu akamfungua kutokana na neema ambayo Mungu aliachilia kwake, na yule mtu akaamua sitarudi tena nyuma. Baada ya kuona amefunguliwa, amekuwa huru, akarudia tena uchawi wake. Adui atakuja atamfunga, na hali yake ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya nini? Manake huyo mtu ataharibiwa. Biblia inasema kuna watu wanapanda mbegu za fitina. Biblia inasema apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, yani ni mchonganishi. Umefunguliwa na hiyo roho, umefunguliwa na ugonjwa fulani, alafu bado baada ya muda unaanza tena tabia ile ya kuchonganisha, chonganisha, kuwasema wenzako vibaya. Ile tabia inatoka kwa Mungu au kwa shetani? Baada ya muda tatizo lilokuwa nalo linarudi. Ndio maana Mungu anajibu maswali ya watu ambao wanakimbia kwa watumishi wa Mungu na wanafunguliwa. Baada ya kufunguliwa matatizo yanarudi. Kwa nini? Kwa sababu na wao wanarudia tabia za nini? Zile za awali ambazo zilikuwa zinawatesa, ambazo zimesababisha shetani kupata nafasi kuja kuyaharibu maisha yao. Hebu tusome waraka wa Petro wa pili sura ya pili mstari wa 22. Tunaweza kuanzia na mstari wa 20 kama unaandika. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena, kwa hiyo dhambi huwa inamnasa mtu. Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Maana Mungu anambia usitende dhambi, wewe unarudi kwenda kutenda dhambi. Alafu anasema mimi niko kwenye madhabahu natetewa, wewe hujajua kitu kinachoandaliwa. Ni bora ungekaa duniani. Mstari wa 22. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Unaelewa hiyo methali? Maana yake mtu huyu alisafishwa na Mungu akawa kiumbe kipya. Mungu anamuona ni mtakatifu, ameacha uovu. Maana utakatifu ni kuacha uovu, full stop. Utakatifu ni kuacha nini? Uovu. Ni kuacha uovu, kuacha masengenyo, kuacha uongo, kuacha uchawi, kuacha udanganyifu, kuacha wizi. Unabaki kumwangalia Mungu na Mungu naye anakuongoza katika njia yake ya kufanikiwa ili julikane yeye ndiye Mungu. Tunaenda sawa? Sasa anasema mtu yule anaporudia tabia za zamani anafananishwa na mbwa ambaye ametapika uchafu wote, alafu anarudi kuyala tena mauchafu. Hata wewe ukiwa karibu si unajisikia kinyaa? Ndivyo Mungu anavyojisikia kinyaa kwa mtu aliyefunguliwa, alafu anarudia tena tabia zile za zamani. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu akishakubali madhabahu yake, kila anayekuja kwa nia ya kumtaka Mungu, Mungu huwa anajifunua. Mungu huwa anamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Emanueli. Anatamani atembee na uumbaji wake. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa aishi maisha matakatifu. Tunapofunguliwa na tukasamewa dhambi kwa kuziungama dhambi zetu, Mungu anatusamehe. Tunapaswa tusifanye dhambi tena. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Ndipo adui hawezi akapata nafasi usiku na mchana juu ya maisha yako wala kwenye kizazi chako. Na wala hawezi kukurudisha tena kwenye kifungo kile kile alichokuwa amekufunga shetani. Vinginevyo, kama alivyosema, mtu anafanya dhambi, anafurahi, anausikiliza mwili wake. Kama alikuwa ni mgonjwa wa mwili, anaona ameponywa. Kama alikuwa ni mateso fulani ya nguvu za giza, ameondoka. Kama ni mikosi, imeondoka. Kama ni uchumi umeanza kukaa vizuri. Ghafla anaanza kutamani dhambi, anaanza kutamani dunia. Oh, unajiweka mahali pabaya sana. Shetani atakuacha uingie ingie, alafu unakuja unajichanganya na watakatifu, unaonekana uko sawa. Mwisho yatakayokupata ukikutana na watakatifu wenzako, ambia kwani imekuwaje fulani? Naanza sema hata mimi nashangaa, lakini pastor alisemaga madhabahuni hakuna aibu. Kwa hiyo naanza kujitetea ili yule mtu mwingine arufae kwamba kweli madhabahu ilisema hakuna nini? Aibu. Lakini angejua wewe umefanya nini, tabia gani ulianza kule. Kwa hiyo usipokaa kwenye njia ya Mungu, yale mambo ambayo Mungu anataka yatokee hayawezi kutokea. Kwa nini? Mungu sio wa michanganyo. Mungu ni mtakatifu. Mungu anajisikiaga vibaya anapoona amewelekeza kwenye njia, kisha watu wanatoka kwenye njia wanafanya mambo yao, kisha wanataka kumtumia Mungu afuate mambo yao. Jambo hilo ni chukizo sana, linamuumiza Mungu. Ni kama unamrudisha msalabani kupigiliwa tena misumari. Jambo hilo ni chukizo sana. Hili ni kanisa la agano, sema la agano. Hili ni kanisa la agano la Mungu. Mungu alinipa agano, ndio maana kanisa hili wakati ambapo kipindi cha nyuma namlilia Mungu sana. Namwambia Mungu, wewe umewainua watumishi wako. Mwanzo nilisemaga Mungu alinunua kwa uinjilisti na kwa unabii. Kwa hiyo nilizunguka Tanzania na nchi za majirani kupeleka jumbe mbalimbali ambazo Mungu alikuwa ananipa kuzipeleka kwa wakati huo. Nikaipenda hiyo kazi. Nikasema hii kazi unafikisha tu ujumbe umemaliza na watu wanamuona Mungu, wewe unaishia zako. Mungu alipoanza kuniamini akaniambia sasa na kuongezea kipawa cha kulea. Nilikataa muda mrefu.
Na namna kukataa ilikuwa namuonyesha wachungaji wa kiroho. Namwambia, namuona huyu mchungaji, si anakupenda, ni mtumishi wako, lakini angalia maisha yake. Wakati mwingine ukienda na kula mlo moja kwa siku, angalia mateso alionayo, angalia hata huduma anayoifanya ni ya kwako Mungu, lakini hana kanisa, ana sehemu ya kupangisha. Yeye mwenyewe hana nyumba, washirika ndio wamlipie nyumba, bado walipie eneo la kuabudu. Wengi walishindwa. Nikamwonyesha Mungu wale walioshindwa. Nikamwambia Mungu, hii mimi sitaki. Mimi nakupenda, wewe endelea kunitumia kama unavyotaka, lakini hii ya kung'ang'ana na wanadamu wakae mbele zangu alafu wewe unipe ujumbe niseme nao, hii Mungu naomba wape watu wengine. Mungu ananiambia ni wewe. Nikamwambia hii ngumu. Kwangu ni ngumu. Nilikuwa nakataa. Mungu akaniambia jambo moja, akaniambia waitwao ni wengi, wateule ni chache. Kaanza kunifundisha ni namna gani anawaita watu na kisha baadaye awateue. Kuwateua manake kuwatenga. Kaniambia wengi wao wananipenda, nimeweka wito kama sehemu ya kuangalia, kuwatrain, kuwafundisha ili wavuke. Watakapovuka ndipo naweza nikawachagua, naambia sasa nawateua. Sasa akaanza kunifundisha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 juu ya Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli na Barnaba, walikuwa wakimwabudu Mungu. Mungu anamwambia nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mungu anamwambia unaona hapo nilivyoandika, kwa kazi niliyowaitia. Niliwaita kabla, lakini nilikuwa sijawatenga. Sasa nawatenga rasmi mbele ya watu, mbele ya mashahidi. Nikishamtenga yule mtumishi, ndipo nitamlinda, ndipo nitamlisha, ndipo hata kama ni mgonjwa nitaondoa magonjwa. Maana sasa ni mteule wangu wa ubebe uungu wangu kwa ajili ya kufikisha kusudi langu duniani. Mpaka nikaitika, nikajua sasa kumbe Mungu yuko hivi. Kwa hiyo na mimi ukinitenga magonjwa yataondoka nyumbani kwangu na kila kitu. Akaniambia angalia serikali ipi ambayo ikiajiri watu wake alafu anawaacha. Kabla hajafika mwisho wa siku, serikali husika huwa imemlipa mtumishi wake nini? Mshahara. Akiugua anaenda kutibiwa, wanasema na bima. Kama wanadamu wanafanya hivi, je, serikali yangu ya mbinguni? Nikimtenga mtumishi wangu ambaye amefaulu kwenye wito niliyomwandaa, nikimtenga ndipo nitatembea pamoja naye. Ataisikia sauti yangu, nitamwelekeza yapasayo, nitamwambia na ataelewa. Ndipo mimi nitashughulika na chakula, nitashughulika na kunywa, nitashughulika na ulinzi, nitashughulika na afya yake. Alipomaliza kunifundisha, sio siku moja wala siku mbili, nilipoelewa, na wengine wanatumwa kwangu, watumishi mbalimbali, ndipo nikamwambia Mungu, sasa niko tayari. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, ukishaokoka na Mungu akakufungua, usirudi kwenye dhambi tena. Unavuruga mpango wa Mungu. Mungu atusaidie. Na mimi nakufundisha kwa sababu ukishafanikiwa watu wanajisahau. Na ukijisahau unataka ile tabia ya zamani uwe nayo. Watu wakusifu, uonekane huko juu, uonekane wewe ndio milionea, uonekane wewe ndio hivi na hivyo na hivyo. Mimi naomba usimkosee Mungu. Wacha watu wakusifu, wacha watu wakuinue juu utumishi wako, juu ya baraka zako, juu ya uzima wako. Wacha watu wakuseme, lakini hata wakikwambia ni wewe, waambie jamani, ni Mungu eti, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Na unaposema ni Mungu, itoke ndani ya wapi? Ya moyo wako. Vitu vya Mungu andaliwa. Alafu Mungu apate utukufu kupitia wewe. Alafu Mungu anapoona ndani yako, anaona ndani yako. Ukishamaliza wewe unakuwa empty, wewe ni tupu, ili Mungu apate heshima kwamba ilikuwa ni yeye. Wengine hawajanielewa. Nimekutana na watu walikuwa na huduma nzuri, wana vipawa, wana karama, wana unabii ndani yao, Yaani analala tu anangojea aone, akiona tu kitu kwa Sumbe anainuka. Hata angojei sauti ya pili, hata angojea ambiwe na Mungu nakutuma nenda. Haya, anainuka kwa kuwa nini? Nimeona nini, nimesikia. Hata shetani naye si atakusikizisha. Halo, sema amina kama unaelewa. Ndio maana makanisa mengi yakaharibika, yakajigawa. Huko huko watu wanatafuta heshima. Mungu anataka tukishatakaswa na damu yake tusifanye dhambi tena, ili watu wengine Mungu anapowaleta anakuona kama tofali ambalo linafaa, yule mwingine naye atengenezwe aweke juu ya tofali lako, ajifunze kutoka kwako. Mungu aone mtu huyu nimemtengeneza miezi 6 iliyopita amefaa. Mwingine anapookoka anaangalia maisha yako anasema kama Mungu wa fulani yuko namna hii, na mimi kumbe naweza kuwa hivi. Mungu anakuunga katika kanisa lake. Utakatifu ni kuacha nini ndugu zangu? Kuacha uovu. Ndipo miujiza itaendelea. Utashangaa kila mtu atapokea ahadi, kila mtu atastawi. Yule aliyokuwa juu anazidishwa juu, yule aliyokuwa kati anakwenda juu, yule aliyokuwa chini anawekwa kiwango cha kati, alafu kinaenda utukufu endelevu, utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu. Tunapofika wakati wa baraka, hapa sio hapa kanisani, tuna nje. Nilifundisha sana juu ya sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inamjiaga mwanadamu Mungu anapotaka ampandishe viwango kwenda viwango. Hii kitu naomba unielewe. Kuna wengine ambao Mungu aliwapaga ujumbe kwa ajili ya utoaji. Unakuta Mungu anasema nao sana juu ya utoaji. Na unakuta watu wa namna kwa sababu ni mwanzo, wanakuwa wanajiuliza maswali mengi. Maana Mungu anasema nao kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye ulimwengu wao wa roho. Anaweza akatumia mtumishi mtakatifu ambao anafahamika, iwe ni mtumishi wake, iwe ni askofu fulani, iwe ni mtakatifu fulani duniani. Mungu anajifunua, anamwambia nitolee kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Alafu akiamka anaelewa kabisa ilikuwa sio huyo mtumishi, lakini ilikuwa ni Mungu anatumia umbo la huyu mtumishi. Tunaenda sawa? Lakini kitu kinachokuja, wanabaki kujiuliza maswali muda mrefu. Unanielewa? Muda juu ya huo utoaji. Hivi kweli Mungu anataka nitoe hiki? Na anajua kabisa atoe apeleke wapi, au atoe afanye nini. Ni sauti ya Mungu kabisa. Na ukimuuliza sema ni Mungu kabisa, maana imemtokea yeye mwenyewe. Watu wa namna hiyo wanapaswa kutii kwa haraka, maana ni Mungu anataka awafanye kuwa daraja lingine kwa ajili ya baraka. Unafikiri Mungu angeweka alama gani kwao ili baraka zao wasije wakawa na kiburi? Maana watakuja kusema ni nguvu zangu, lakini watakuja kujua Mungu alinichukua step by step, akanisemesha hivi, na nilipotii Mungu akafanya hivi, nilipotii Mungu akafanya hivi. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu anakusemesha kwa sauti, sio ushawishi wa pasta wako, sio ushawishi wa mtumishi fulani, sio ushawishi toa ubarikiwe, ukamsikia Mungu akakujilia, jua unaanza kuwa lango la baraka. Hakika utaona mabadiliko ya tofauti sana.